Zote mbili inayotoka hapa kwenda mpaka Kigoma. Kwa hapa hatuoni sasa hivi, lakini mkandarasi tayari yuko site, ameanza kuchimba nguzo kutokea upande wa Kidahwe anakuja huku, na tunategemea kwamba itakamilika mwakani Disemba, itakamilika hiyo line. Na hichi kituo pia pesa yake iko tenda sasa hivi inafanywa evaluation. Mungu akipenda mwezi ujao tunaweza tukasign naye aanze kazi. Kwa hiyo hii miradi yote pesa ipo na wakandarasi wapo. Kwa Mheshimiwa Rais, ya mwisho ni hii hapa kabla tujaenda kwenye jiwe la msingi. Hii ni ndio nataka tukuonyeshe tu ni grid yetu. Kwa sasa kwenye hii grid ngoja nikuonyeshe kidogo hapa kazi iliyopo. Samahani. Sasa hivi kwa sababu tunavyozalisha umeme ili ufike kwenye nchi yetu lazima tuupeleke kwenye transmission lines kubwa. Sasa transmission lines zetu nyingi kubwa sasa hivi ni msongo wa kilovolt 220. Tumeanza safari ya kuupgrade kwenda kilovolt 400. Sasa katika hii ramani inaonyesha line za 220 zilizopo, ambao ukiswitch hapa inaonekana na zile proposed, lakini hizi ni umeme mdogo kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu, hazitoshi. Kwa tumeanza sasa line za kilovolt 400 ambazo zilizoko tayari ni hizi za blue ambazo zinaonekana, ambayo pia kwa peke yake hazitoshi. Lakini bahati nzuri tuna huu mradi wa TAZA wa dola milioni 610 ambao wenyewe ukija utakamilisha sasa yale maduara yote ya transmission line kwenye nchi yetu. Kwa hiyo utaona kuna maduara kama makubwa manne. La kwanza hili ambalo lina huku Southern Highlands mpaka huku chini linarudi Dodoma, alafu kuna hili la pili, alafu hili la tatu na lile la mwisho la interconnect. Kwa hiyo tuna imani kwenye miaka miwili mitatu tutakuwa tumeimarika katika umeme. Kwa hiyo tukikamilisha hii itakuwa umeme popote utakapouzalisha unaweza ukafika kokote pale.
Sababu naenda Kigoma, Mheshimiwa Rais, na Kigoma umeme ilikuwa jambo kubwa. Kigoma wamechelewa, lakini mambo yatakuwa mazuri sana kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kuna hii line ya sasa ambayo imepeleka grid ya 33 inafika mpaka Kigoma. Pili, kuna hii line ya 400 unaweka jiwe la msingi leo na yenyewe itapeleka umeme. Tatu, tunawaza Sumbawanga Mpanda Kigoma, pia line nyingine. Nne, kuna line ya Tabora Urambo Kigoma, na yenyewe zote ziko kwenye mpango na zote zinaishia Kigoma. Lakini Kigoma sio tu hivyo, pia tuna generate pale, tunazalisha umeme wa Malagarasi na wenyewe hela ipo, tuko kwenye manunuzi. Kwa Kigoma pamoja na kwamba imechelewa, lakini itakuwa ni kituo kikubwa cha kupeleka umeme na kuzalisha umeme. Kwa hiyo kwa sababu tunaenda huko, nadhani kuna matumaini kwanza umefika na haya yanayokuja ni mazuri zaidi. Asante sana Mheshimiwa.